Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana. Kuna issue moja nataka kuaddress. Issue has been, nataka ni address once and for all. Keyboardist. Keyboardist unamuuliza nini? Kila wakati mtu akiamuka ni keyboardist. Kila mtu unajua kukua keyboardist wewe ni nini wewe? Huyo mtu ametake time yake, ametake ndivyo aweze kujua kucheza keyboard. Na wewe unakubali kutumiwa na shetani kuweka all the keyboardist katika kategori moja. Kuna mmoja nilisikia akisema ati keyboardist wanafungia trouser hapa chini, wanaenda wakiwa wamesaga. Wengine wanasema keyboardist hawanyoangi, wanakuwa ni marastafarian. Wengine wanasema keyboardist hawaokokangi. Wengine wanasema keyboardist kuaga wametoka kucheza kwa club ama kwa sherehe za dunia. Nataka kuambia kwamba keyboardist, kuna wa keyboardist wengi sana ambao wameokoka. Tuache hiyo tabia. Ni kama wewe ndiye judge ama wewe ndiye Mungu. Nasema ya kwamba keyboardist hawataenda mbinguni. Uko na kipimo gani ya kupima keyboardist hataenda? In fact, keyboardists are the one who shall enter in heaven before you. Wewe ambaye una shida kuingililia keyboardist. Keyboardist moja ndio hao ndio wanaunganisha vyombo. Hao ndio unakuta ndio caretaker wa kanisa. Hao ndio unakuta wanatumiwa vibaya na kanisa na hawalipwi. Na wewe uko hapo unajaribu kutarnish the name of a keyboardist. Nataka kuambia siku ya leo, hiyo mambo ya kuingilia wacheza vyombo tuache na tukome kabisa. Kwa sababu mtu hukula mahali anafanya kazi, na kila mtu anastahili kupewa heshima yake katika ile kazi anayofanya. Mungu atusaidie sana na atusamehe sana, kwa sababu kila wakati si kuingilia keyboardist. Hii kitu kucheza hivi inalia. Na mwingine anacheza na anaimba. Wewe ukipatiwa utaweza? Tuchunge vile tunavyoongea, kwa sababu maneno yako inaweza kuja kukupiga wewe siku moja. Mungu awabariki na awatendee mema tunapoendelea kuombeana na kutakia wengine mazuri. Keyboardist ni watu wa maana. Hata wengine kwingine keyboardist akikosekana hiyo kanisa haisomeki. Chunga sana.